Wewe nani? Mke wangu kaenda wapi? Asubuhi katoka anakuja simuoni. Mimi sijala mpaka sasa hivi.
Nimebwika.
Umeelewa eh?
Eh? Mke wangu. Mke wangu.
Ah, hebu bwana.
Mke wangu. Mke wangu.
Eh, nini bwana?
Mke wangu huyu nani?
Ah, unakera.
Wewe.
Mke wangu, wewe umezidi bwana, unakera kama nini?
Na njaa mke wangu mimi.
Una njaa, una njaa. Uoni jiko?
Kwa unanifanyia hivi mke wangu? Kwa sababu mimi sioni.
Kwa huyu ndo ulisema aoni?
Nini sasa? Ndio huyo.
Aoni? Kabisa kabisa.
Mm.
Mke wangu huyu nani?
Ah.
Oh, anaona kweli hadi kwenye mazingira yake.
Aone nini? Hana kazi yoyote anayofanya. Ameshindwa kuona mchana, usiku ataona.
Sasa unakaaje na watu kama hawa?
Kwa unanifanyia hivi mke
Utapunja
Unakaaje na yule
wangu?
kakinini chako hapo.
ulivyokuwa mzuri hivi unakaa na mtu kama huyu kweli?
Achana naye.
Kaka, haya maisha. Kuna leo na
Habari yako ishaisha.
Kwani alokuambia hili jua nani?
kesho kaka.
Habari yako imeisha.
Mimi mwana mwezi wao pasi kunifanyia hivi lakini.
Wewe mwenyewe sio ashura wewe.
Mke wangu.
Wewe utakaje na yule?
Mke wangu.
Hebu tulia huko bwana.
Kwa mke wangu unataka kuniacha mimi kweli hapa mke wangu kweli?
Wewe acha.
Kumbuka mama. Mama aliniambia mimi na mke huyu hafai. Kataa mwanamke mzuri kasa mama akanichagulia. Leo mama amefariki. Cheki mateso ninayopitia. Simuoni mjomba. Na alikuja akanieleza nikawafukuza. Ni kweli mimi mke wangu anaingia na wanaume ndani. Siri na nyanyaswa. Mama nisamehe tu kweli kweli. Sikujua. Sawa. Fanya.
Hebu kamwite mjomba wako ndani.
Ankali. Ankali.
Upo.
Ah, upo eh?
Nipo.
Ah, ngoja basi nikufuate hapo hapo.
Haya mjomba.
Ankali. Oi.
Ingia mjomba.
Ah. Basi twende nje kidogo.
Hebu toka naye huko nje huko.
Haya sawa kaka. Kae ndani huko hapo unajua hali yako bwana.
Mbona haoni ubishi tu umemjaa.
Toka hapa bana, bora tangu kuja hapa.
Ah.
Mimi mke wangu hayupo tangu asubuhi. Sijamuona shuka la wapi hajarudi kabisa huyu.
Hebu pita naye hapa chapu bwana.
Tutaongea yote yote unayataka wewe. Eh. Haya panda taratibu. Hutaki kusikiliza wakubwa zako. Ah.
Ubishi tu umemjaa.
Panda vizuri sasa. Una kazi ya kulalamika au mke wangu hajarudi. Wenzako anaenda kupiga show.
Kanyaga hapa bwana.
Kwa mwanamke cheupe kama nini kile. Nadhani utakuwa peke yako pale afu na hali yako yenyewe kama hii.
Na kaa hapo pale.
Hebu kaa.
Mjomba. Habari yako kwanza.
Mjomba mbaya.
Lazima wewe baya.
Bwana
Lazima.
Mjomba pale mke wangu kaondoka, simu zote kaziacha pale. Tangu jana.
achana swala mke wako, achana swala mke wako. Sawa wewe na mke wako wote wapumbavu. Nasema hivi, leo nimerudi kwa siku nyingine tena mdogo wangu. Je, kuhusu ile swala lile nililokuelekeza?
Mjomba, yaani nimefikiria sana mimi.
Eh.
Nendeni tu kuna nataka kunipeleka. Sababu mke wangu tangu jana hajarudi.
Ah, kubali eh.
Sijala hapa tangu jana.
Ah, umekubali kusarenda eh?
Nipigia simu na pigia nashindwa.
Isha na wakubwa, jinga mkubwa wewe.
Ah, nyanyuka twende huko.
Bishi tu, hebu shika fimbo yake huko muongoze.
Bishi, oh mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ah, twende. Mke wangu amshika bwana gongo lako, sio wengine hatuwezi kunani.
Mkubwa ukiongea kazi ya mke wangu.
Hodi.
Hodi hodi.
Karibuni kwa mganga wagongaji hodi nyinyi. Vipi? We, kaa huko. Yaani nyinyi nilivyokamwelekeza mgonjwa alafu na nyinyi wenyewe mkasema kaa chini hapa wewe.
Nakaa mganga.
Na wewe kaa huku na mgonjwa. Poleni.
Fagia.
Ndio dokta.
Huyu nani yako?
Mjomba wangu.
Mjomba wako?
Mtoto wa dadangu.
Wewe huyu nani yako?
Hivyo hivyo alivyokuambia huyo, yani ankali wangu yani.
Huyu tunaye mdogo wangu huyo.
Chenga.
Unajua jina lake?
Ulijua jina lake?
Tulia.
Ndio macho yake yanaweka huko.
Tulia. Mboni wewe uliwe ukiambiwa tulia tulia. Macho yake macho si haya.
Yaani ndo anatumia kuongoza njia.
Haya ndio macho yake. Huyu ili aitwe anaona lazima macho yake haya ndiyo yaone. Wewe ulivika jua tatizo la huyu.
Silijui, si ndo maana tumekuja hapa.
Sasa tulia. Huyu kuna kitu kimemkuta.
Ndio tunataka tukijue, ndo maana tumekuja kwako.
Nikikuambieni nyinyi nkijua nitoweza kuvumilia. Shida yenu nyinyi ni usiku ntibu.
Nataka aone huyu.
Sasa tulieni ni ntibu.
Na tumjue aliyefanya hivyo.
Nilivikawaambia nyinyi hapa sasa hivi, nikiwatajia nyinyi hapa ni ugomvi. Mtaenda kumhukumu huyo mtu.
Sisi tutamuua.
Hatuwezi kufanya hivyo sisi. Yaani
Huyu.
Sasa hayo ndio mambo ambayo sitaki. Kama ninashindwa basi nyanyukeni na mgonjwa wenu ondokeni.
Naomba tusaidie, naomba tusaidie.
Mimi nilipokataka kutibu tu hapa.
basi tusaidie.
Sawa, sawa.
Sitaki uhasama.
Sawa.
Chenga.
Naam.
Mkeo alivikaitwa Aisha.
Nini? Weka hapo.
Ndio.
Mzee, unajua jina la mke wake?
Hebu mtulize basi.
Umeona bado?
Vipi, macho yanawasha?
Umeona bado?
Mjomba naona. Mjomba naona.
Tulia, tulia.
Mjomba, unaona?
Naona, naona mjomba.
Ankali.
Mjomba.
Ankali.
Ngapi? Ngapi?
Moja.
Hii?
Tulia.
Mbili, naona mjomba.
Tulia.
Naona. Mjomba naona.
Ila ngigani, ila ngigani.
Mjomba naona, naona mjomba.
Eh?
Mjomba. Wewe naona mjomba, naona.
Wewe ulivikamuuliza mgonjwa rangi akisema nyeusi hiyo.
Tunajua bado.
Mganga, naona, naona naona kabisa vizuri. Mjomba.
Unaniona mimi?
Ndio. Mjomba nakuona ndio wewe mjomba wangu. Naona.
Tulia.
Mjomba maji. Asi. Bora nikubali mapema mjomba.
Ubishi wako. Mke wangu, mke wangu.
Mtoto mdogo dunia hujui hiyo.
Sasa ba. Nilifika wapa haya majani.
Ndio.
Nimeona hii dawa. Hili huyu asirudi kwenye hiyo hali. Akukabidhiwe bwana.
Ndio.
Si umesema naona?
Naona vizuri kabisa.
Umeyaona hiyo majani?
Ndio.
Yashike hivyo hivyo.
Ndio mganga.
Usiyaweke popote. Usiyaweke mfukoni wala kwenye docho. Toka nayo hapa paka mlangoni kwako. Kifika mlangoni kwako, tupa hayo mlangoni. Alafu achana nayo.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa mganga.
Umepilika?
Tawile.
Wewe bwana mnisikia?
Nimekusikia vizuri sana dokta.
Umenielewa?
Vizuri kabisa.
Wewe mbishi mbishi?
Hizo gudi bwana.
Tawile.
Alivika sema nini huyu mjinga?
Watoto wa kusoma hawa, si unajua watoto wa Swahili hawa wanasema safi, anashukuru.
Wewe nani Abudi?
Abudi yapo magari kule. Ah, mganga wewe fundi.
Wewe ulivika muita nani Abudi hapa?
Basi msame usije ukangeuze chula huyo.
Huyu mtoto kama mjinga huyu.
Dokta, watoto hawa.
Wewe usilete ujinga hapa. Nilivika kugeuza panya sasa hivi.
Basi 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 basi.
Ah, basi.
Nikola mule mimi wewe. Tukugeuza samaki mchanga.
Sasa mimi sitaki kuliwa.
Mtoto alivika nikela huyu.
Basi wewe kuwa na adabu.
Wekeni hapa ubani muondoke.
Ubani.
Wekeni ubani chochote hapa muondoke.
Ah, chochote kitu.
Ah, chochote, unasema chochote. Sasa ubani sisi tunajua ubani.
Huyu mtoto kweli mdogo wako kweli?
Mdogo wangu, watoto hawa.
Mimi nigeuze sungura huyu. Asante sana. Haya jamani, niwatakie safari njema. Kuwa makini na hiyo dawa.
Nimekuelewa vizuri sana mjomba.
Ulivika changanya hii. Madhara yake. Sikwambie, nyanyukeni muondoke.
Asante.
Sisi tunashukuru sana.
Muende, muende salama.
Asante.
Haya.
Asante.
Muende salama.
Asante.
Nashukuru sana.
Muende salama.
Sawa mganga.
Wewe uachage hayo machachari. Uache matejo, madoido hayo ndio upunguzi sasa.
Watoto hawa. Sawa, sawa, sawa.
Masente mede pulede.
Lote lako hilo.
Watoto wa siku hizi ulivikaja kanganga unaona kama umekuja kwa dokta hapa wananili. Kuachia mbikwachi kuja kaka. Yaani dunia imeisha kweli. Yaani mwanamke alivikitaka kumzuru mwanaume. Mwanaume naye yani sisi wao wanadamu hao.
Ah, kipengele bwana.
Yaani mjomba. Yaani kwa kweli niliwaona pale mjomba hata sikutegemea kabisa.
Bishi wako.
Wewe ubishi ndio ukuponza.
Ila ndio.
Sasa sikiliza basi mjomba. Tusipoteze sana muda, ndio sisi tumechoka. Cha kufanya kwamba wewe sasa hivi Mwenyezi Mungu akubariki, umeendelea vizuri, umepona safi.
Safi, yani fresh kabisa.
Safi kabisa.
Safi.
Umeona eh?
Ukiambiwa na wakubwa zako elewa.
Mdogo wangu tulia.
Sasa
Ankali.
Nini kusema?
sisi bwana hatuna muda sana, nataka tuondoke nyumbani. Sasa cha kufanya mimi kama mjomba wako mtu mzima najua mambo mengi. Mkeo ana mambo mengi sana. Sasa basi nakupa akili moja. Cha kufanya wewe ufanye kama bado upo kwenye hali yako ile ile ya nyuma ya upofu.
Na upofu.
Unatulia kama unavyotuliaga. Haona semaje mdogo wangu?
Anapompenda huyu, anapompenda unadhani atafanya huyu?
Ngoja. Sio unaelewa vizuri? Tumia hii akili. Mfanye kama una hali yako ya wapi? Ya ile ile nyuma kule. Mfanye wewe uone. Kana fimbo yako kama kawaida. Yeye mke wako sina mambo kama ulivyosema ile.
Sana.
Kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Atakapokuja hapa wewe jifanye kama uoni. Kama kweli tabia zake zile utamkamata.
Sasa sisi tunajua, ndio maana tunakupa wewe. Sisi tunajua. Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Sawa mjomba? Si ndo hayo.
Akili kitawi kwako.
Kwa hiyo jiongeze.
Fanya ujinga.
Wewe mtoto wa kiume sio mpumbavu.
Baridi. Baridi ankali.
Basi haina shida mjomba wangu.
Unaendekeza mapenzi tu yani.
Haina noma.
Jenga huyo.
Mambo ya hapa.
Ndio hapa hapa utakuwa hapa.
Baridi, kachukua zangu mti, akaa pale pale kama kawaida. Changu kwa. Atulia vile vile. Atarudi tu. Kesi malaya.
Mwanga. Kipofu wako.
Mke wangu. Mke wangu.
Ananiambia kweli sasa.
Mke wangu. Sasa leo ulizani sioni? Ulijua sioni kama wewe tulia hivyo hivyo.
Mume wangu, mume wangu, samahani.
Tulia hivyo hivyo. Yaani kwamba kitu kimoja.
Nisamehe mume wangu.
Yaani katika siku ambazo umeyakanyaga ni leo. Nilikuwa nasikia tu jamaa anakuja ananiambia mke wako anakuchiti, mke wako anakuchiti. Yaani nilikuwa nawapinga kweli kweli.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Yaani wewe fanya mpaka nagombana na jomba zangu kwa sababu yako.
Nisamehe mume wangu, hapana.
Sasa nasemaje? We tulia hapo hapo.
Mume wangu.
Tulia hapo hapo. We usije huko. Tena semaje?
Nisamehe.
Sitaki kukuona. Toka kabisa.
Mume wangu unanifukuza.
Toka, sitaki kukuona. Toka kabisa eh.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
We nasemaje? Usirudi hapa.
Nisamehe.
Toka toka toka. Toka toka toka.